Okay.
Yeah.
Ni mule mule.
Kwa sababu kwenye sifa Mungu anashuka.
Sawa sawa.
Sifa si hapo hapo unaanzisha na mahubiri.
Ndio.
Kwa hiyo iko sawa
Okay. Kwa hiyo mara nyingi hata unapokuwa unahubiri huwa unapata muda wa kuimba pia.
kabisa.
Oh yes. Na kanisani kwako huwa unaalika waimbaji wenzako?
Naalika hata mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe mtangazaji
Nakaribishwa. Safi sana. Sawa. Kutokana na huduma ambayo uko nayo, kuna zile safari kualikwa nje ya nchi kihuduma, uimbaji mikoani, wewe unafanyaje sasa na unachunga kanisa?
nadhani nimezipunguza kwa kiasi fulani.
Okay.
Ya, kwa sababu muda mwingi na mimi nahitaji kukaa na watoto wangu.
Oh yes.
Ya, lakini pia nahitaji kumsikiliza Mungu zaidi.
Ndio.
Ya.
Wow. Safi sana. Tuko mwaka 2024. Kuna chochote tukitegemee kutoka kwa Bahati Bukuku kwenye eneo la uimbaji?
Zipo tena nyingi zinakuja.
Oh yes. Wow. Kaeni kwa kutulia jamani, zipo nyingi zinakuja. Safi kabisa. Sawa, kuna kitu ambacho unakifanya nje na masuala ya huduma, yani utumishi katika eneo la uchungaji pamoja na uimbaji. Kuna shughuli nyingine unaifanya ya kukuingizia pesa? Oh, wow, amazing sana. Biashara au biashara. Mwimbaji kuwa na shughuli nyingine ya kujiingizia kipato kuna umuhimu?
Kuna umuhimu.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Digital platforms kwa Bahati Bukuku zimeongeza kitu, yani tangu tumeingia digitali huko Boomplay wapi, kwako unaona kabisa kuna namba ya kitu kimeongezeka katika huduma yako?
Ya kabisa.
Okay. Kwa sababu ulikuwepo wakati tunauza CD kwa wasambazaji enzi hizo, na CD umeuza sana, nitofautishie kipindi kile ambacho ulichokuwa ukisambaza kazi zako kwa wasambazaji na sasa hivi digitali, wapi unaona kidogo kuna kasi zaidi?
Dijitali.
Digitali huko inafikia watu zaidi kuliko kipindi kile tunanunua CD zenu madukani huko.
Hii kwa sababu mtu akitazama tu anakata.
Okay.
Akitazama anakata.
Kuna mtu yuko kijijini ajui YouTube, nyimbo zako anazipataje?
Wanazipata siku hizi, wana akili nyingi.
Okay.
Hakuna mtu wa kusema si kwanza hizi, yani hakuna kijiji. Hamna kijiji sasa hizi bwana.
Ndani ndani huko kabisa ni.
Vijiji havipo sasa hizi bwana.
Okay.
Watu wamefikiwa.
Oh yes. Kuna bado unaendelea kuweka nyimbo zako kwenye flash na CD, kwa sababu kuna mwingine yani haamini kusikiliza kwenye eti akaingie kwenye YouTube anaangalia. Yaani mtu anapenda aweke CD cha au achomeke flash cha amsikilize Bahati Bukuku. Zipo?
Si yani na zipo CD lakini ni wachache sana.
Zipo. Okay.